Indaba ya mtu nyuma.
Huyu hapa, huyu hapa.
Pita, pita, shida imeisha. Shida ni
Shida imeisha gani? Shida ipi iliyoisha mzee mwenzangu? Naomba nikuulize shida ipi iliyoisha? Huyu mtoto umemlia hela mara ngapi?
yupi?
Huyu.
Mara nyingi amekula.
Wewe unajifanya utamponya, una afya zile kudhoofika, nywele tu ndio zinakuwa kubwa zinanenepa. Wewe una shida gani?
Nimeisha.
Watu tunaomba, tunafanyeje? Sawa. Toa sadaka basi la fungu la 10 tuitakase upone. Ana hela namalizia kwa mganga.
Ulikuja na shida gani?
Nilikuwa nataka ninenepe alafu nipate kazi.
Uongea ukweli kameathirika haka.
Nikaambia kwamba natibu wale
Unatibu na wewe unatibu lini tangu lini ndugu yangu? Mimi alivyonitajia tu eti nani sijui mzee wa Indaba. Na kujua vizuri.
Ndo huyo.
A to Z.
Sio A to Z, mwanzo mwisho, yani nje ndani. Uniambii chochote kuhusu wewe.
Sasa mjukuu, sema tumfanyeje?
Hebu acha ujinga, tuheshimiane. Rudisha hiyo hela ya mtoto aliokupa.
Hela gani jamani?
Watu kafanya kazi.
Jamani. Hapa ni wapi jamani?
Amekupa laki moja na nusu.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Ofisini kwako Kiringeni,
Ni wapi? Kwa mganga. Hata Kiswahili hujasoma.
Kwamba utatoa hiyo hela, sio yangu, lakini utatoa
Kiendacho kwa mganga. Yaani shida yako nini wewe? Yani inakuhusu nini?
hela, sio yangu, utatoa.
Wewe inakuhusu nini?
Lete hela tukamfanyia sisi maombi. Lete hela sisi tukamfanyia maombi. Umeacha.